Za siku mingi.
Kutulia.
Tulia, tunaona umetokea majuu, unaelekea hivi home.
Eh, nimekuja kuwatembelea.
Unajua ukinipigia simu saa zile nilikuwa shamba. Nilikuwa nashughulika shughulika kiasi, unajua saa hii ni kupalia palia mahindi kidogo. So ndo niliamua hivyo sasa nikaona umenipigia simu na umesema uko stage. Na by the way mabag ziko wapi kwanza?
Bag zinakuja na boda na nimechoka.
Au umeweka kwa boda umechoka?
Hmm.
Sasa sisi tuende hivi home na boda itapeleka bags home. Sasa tuzidi hivyo.
Sawa, otherwise madha akoje?
Madhako fiti, nimemwacha hata amekutegea, amekungoja, amesema amekumiss. Ni siku mingi unaenda tu huwezi piga simu julie madhe hali.
Hadi mimi nimemiss.
Sasa si twende ukamuone, maybe amekuandalia kitu bigi bigi eh?
Sawa, asante. Si huko tuko wazima, nimemaliza na masomo yangu.
Ah, wewe umemaliza masomo ama ulipata kabwana huko? Unajua siku hizi wasee mkienda kusomea mbali. Sasa kwa ulipata kabwana huko ndo kana kukeep busy hadi huwezi hata kumbuka wasee wa home.
Hapana, ningepata bwana ningekwambia. Mbona nikose kuambia brother yangu?
Ah, sure. Sure.
Eh.
So tuseme umekuwa tu na chop chop. Unajua afa ukuwe daktari, unajua ulikuwa umesomea udaktari.
Yeah.
Hii mambo ingine na ingine mimi sitaki kusikia. Nataka tu doctor, yani uitwe Dr. Julia, eh? Dr.
Lakini nikimaliza masomo yangu ni lazima nitafute bwana nikatoke kwenye kijiji.
Julia. Hapana, bwana akutafute mwenyewe, si wewe mtafute. Unajua jina doctor unajua itainua boma letu. Wewe usikii kitu kaa hiyo. Alafu hadi usikii nilipata shemeji yako, yani niko na shemeji yako hivi soon nitamuintroduce kwako.
Okay.
Sijui kama utafurahia kumuona but I do think so utafurahia.
Bora kuwa ni msichana wa adabu adabu hivi tutamfurahia.
Ah, so unanielewa tu mimi bro yako siwezi chukua mtu tu kimalamala, mtu tu hivi hivi.
Yeah.
Lazima akuwe ni mtu ako na heshima zake na kadhalika zenye nyinyi kama mashemeji zake mtapenda.
Sawa, tutamfurahia pia.
Ah, mambo.
Fiti.
Naona tumekutana tena, kumbe hii area ni ndogo sana hivi.
Eh, nakuaga tu ndogo.
Eh, sasa najua jana nilijaribu kusimamisha lakini reaction zako sikuelewa poa.
Mm.
Vile umeenda home umejaribu kunifikiria ama bado?
Sasa uache nitafikiria alafu tukikutana nitakupea jibu.
Sasa hii kufikiria like si umebeba akili uko na hapa ama umeiacha wapi ndio useme tutaenda uchukue ndio ufikirie?
Sasa hujui hiyo ni kitu ngumu kufikiria, mpaka nifikirie.
Kitu ngumu wapi kama
But tukipatana nitakupea jibu.
akili umetembea nazo hapa hivi. Mimi sioni hapo kitu ngumu.
Ah, we bana, mi nitakupea jibu, tukipatana nitakupea jibu.
Ni wewe tu kufikiria hapa hivi na hapa. Sawa, wacha ningoje tu tuone vile itakuwa.
Ah, babe, uko?
Yes. Mm.
Karibu karibu. Si tulikuwa tunatoka hivi.
Oh, nilikuwa nimekuja kuwatembelea.
Kwa sasa bahati mbaya tulikuwa natoka hivi, nilikuwa natembea tembea kiasi, tembeze sizi yangu hapa kiasi kwa mtaa kidogo kidogo hivi.
Oh, huyu ndo sis.
Eh, si nilikwambianga niko na sis, so ndo ametokea majuu, ametokea shule, amekamu hivi namtembeza mtaa kiasi ajue mtaa, kitu kaa hiyo.
Mm. Oh, sawa basi.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
So sis, huyu ndo ule shemeji yako mwenye nilikuwa nakwambia anaitwa Kelsey, na huyu ndo tumekuwa tuna date na yeye and hivi karibuni namleta home.
Harusi tunayo hatuna.
Tunayo.
Tunayo, I think tunayo. So si tutembee tukienda hivyo, au sio?
Sawa.
Juu tuwezi rudi boma na tulikuwa tushatoka. Au Kelsey unasema aje?
Iko sawa tu.
Sawa, tuende tukakunywe chai.
Sawa.
So mlikuwa mnasema aje? So mimi nilikuwa nataka niwatembeze hivi.
Wewe bana, wewe Jebo, wewe hiyo game ya PSG unaionaje bana?
Game ya PSG bana na Arsenal, si huyu jamaa anafaa tu show.
Unajua Mimi sioni kama hapo Arsenal
Hiyo game yako.
Unaona?
itatoboa bana. Mimi hapo nakuchapa tu white bana.
Hata mi timu yangu lakini hata sijui kama Arsenal itachukua kitu.
Hakuna story za timu yako hapo hivyo sijui nini nini.
Hakuna yani unaona.
Hakuna story na timu hapo.
Hiyo PSG mimi naona tu kama itachukua.
Hakuna story.
Unaona?
Hey, aje.
Manze ni mkali bana.
Aje man.
Wewe manze ni mkali.
Umanzi ni nani bana? Ni nani kwani?
Kwani mtaka kusema mjude?
Usikie tumjui hata.
Huyu ni Sister Vemi ametokanga majuu juzi juzi tu hapa.
Sister ya Vemi tena.
Kumbe Sister Vemi bana.
Na ni mali bana. Kumbe Vemi ako na sister na asemangi.
Watoto chocolate babu.
Yaani hataki si tumkulie bana sister yake na
Mi hadi
Asemi ndugu yangu, asemi huyo jamaa.
ana nini? By the way, ndio maana alikuwa na sizi yangu hawa.
Eh, eh.
Mi lazima nilipishe kisasi
Au
bana, huyo ni
bana.
sio?
Lazima nilipishe kisasi bana.
Sister Vemi bana.
Ama ni yo manze ni yani ni Black Beauty kwanza, usikii?
Huyu dem bana, mi nimalizane tu na yeye.
Eh?
Usiongee kama mwenye unamtaka juu mi huyo dem ndio namdai.
Ah, sisemi ati namdai ndugu yangu.
Unasikia story mingi sitaki kusikia.
Si yani sisemi ati namtaka. Wewe manze mimi nisema tu ni Black Beauty kwanza.
Cheki, hufai kumtaka juu mi ndio namtaka kama takataka.
Mm. Kwanza Mungu, cha kwanza Mungu amempea figa, eh?
Story mingi sidai.
Amempea sura. Eh?
Ah, shit. Ona, ona, ona.
Wewe huyu jamaa namuonea 18, huyu jamaa wewe nakuonea 18.
Si ati namtaka, si ati namtaka.
Hapa hivi hakuna kumtaka.
Huyu jamaa namdai, sikudanganya.
Mi ndio namtaka. By the way, ona, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Yaani mtoto ni petite, mtoto petite, usikii?
Wacha mi nizidi hivi.
Ah.
Sijui nikafuate ama acha tu.
Wewe enda tu bana, wewe
Oh,
Tuonana baadaye.
kuisha.
sawa tuonana moro, usikii?
Ah, fiti fiti.
Sawa sawa.
Ah, wewe fiti
Tuchekia.
Sawa sawa, haina shida.
jamaa atamtakaje tu kwani
Sasa jamaa atamtakaje? Sisi watu bana, yaani sisi watu. Huyu jamaa kona
hapa.
Brother, sasa jana nilikutana na boy mwingine hivi aliniambia anaitwa hata nimemsahau jina.
niambie. Eh.
Saa alikuwa anani approach sasa hata mimi sijui naweza fanya aje.
Sasa mimi nawe mimi niko kwa moyo yako. Ha? Mimi niko kwa moyo yako.
Sasa brother, kila time unanijibu tu ngumu ngumu, nikikwambia kitu unanijibu ngumu ngumu.
Si ati mimi nakujibu ngumu. Wao watu wenye unatafuta hata mimi siwajui, eh? Sasa mimi naweza kuja hapa ati mimi nimewahi kusema ati wewe mnichagulie mtu.
Sasa ona, sasa wewe ni brother yangu, wewe ni brother yangu lazima.
Ni mimi maana nikikwambia ati nichagulie mtu. Sasa hata mimi simjui sasa, acha nikwambie. Hmm?
Sasa ungoje nimalize kuongea sasa mbona
Sema yenye unasema.
sasa brother, unajua wewe ni brother yangu, unajua inabidi hata uni advice at least. Sasa wewe unaniongelesha tu rough rough hivyo.
Lakini sasa unaona. Au unaona? Si ati mimi nakuchagulia mtu. Pia unaweza jichagulia, unaona? Hmm?
Sasa si brother, si wewe ni brother yangu. Nikikuuliza kitu sasa unaweza nipatia advice uniambie. Juu.
Eh, kama unaona ni mtu sahihi kwako, wewe mchukue tu, haina shida, unaona?
Sawa basi kwa hivyo.
Kama unaona amekunice, kuna shida.
Sawa basi.
Sawa sawa. Kuhusu Vemi, sijui kama unampenda na nafaa ukuwa sijui unataka kumcheat tena kwa sababu uko na Vemi tena unataka huyu jamaa.
Sasa si vile mimi nampenda. Obvious.
Sasa unampenda, wewe kama unajua unapenda mtu, sasa unatakaje kumcheat?
Sasa nimekwambia yani nimekuita hapo kuja unipatie advice yani kama brother yangu.
Wewe kama unapenda Vemi, stick kwa Vemi. Kama unaona unapenda huyo jamaa, kama umeamua mkubali, chukua huyo jamaa, unaona?
Lakini sinaweza kuwa tunaongea.
Eh, lakini sasa hii mambo ya wasichana mimi sipendi hata kidogo. Ama mimi umewahi niona na mtu?
Mimi sijawahi.
Eh, pia sasa mimi usiniletee.
Lakini sasa unajua mimi sitembei na wewe sasa siwezi jua.
Ah, mimi sinanga, si ati nini, sinanga, mimi sinanga manzi, sikudanganya, hiyo ni ukweli.
Ukweli?
Hiyo ni ukweli.
Haya. Sawa basi.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka kuishia soko. Tutaonana majioni.
Ah, mimi niende hivi home.
Sawa.
Bro ski, jana nimekuwa natembea mahali fulani huko chini.
Ehe.
Okay, ndio maana jana nilikutafuta sikupata. Ulikuwa umeenda matembezi peke yako. Hata huwezi niambia.
Eh, si unajua masaa zingine unabidi ume ile kumedi unacheki. Sasa nakwambia nilikuwa nimetulia mahali hapo.
Yeah. Yeah.
Si unajua kwa ile mti inakuanga pale chini, pale kwa mwembe.
Ah, nimeiona, nimeiona. Eh, hapo place.
Kadem fulani kakanipita.
Ah, walai.
Mali safi. Eh, bana, si unajua siwezi lalisha.
Ukakachinjia hao.
Short hair dem, short hair hivi.
Ai. Mhm.
Black beauty.
Black Beauty alafu.
Eh, si kako petite kidogo hivi. Dem mali safi.
Mhm. Alikwambia jina anaitwa na?
Hadi hakuniambia jina.
Mhm.
But kadem kingine karembo, nakwambia karembo eh. Short hair hivi. Sijui kwa umekaonaona huku.
Mademu shotea juu mimi mwenye najua ni mmoja tu.
Eh,
Dem tu mmoja mwenye najua shotea peke yake, wengine wamesuka. Sasa sijui kama mwenye najua ndo mwenye unaongelea.
sijui hakuniambia jina. Unaona sasa hiyo ndio shida.
Mhm. Alafu anapenda kuvaa tu trouser hivi.
Alikuwa amevaa trouser fulani ya blue blue hivi.
Okay bro, wewe bana. Tutaonana, tutaonana.
Ah?
Niko na shughuli naenda kufanya huko, wewe tutaonana.
Sasa bro, inafika story ya dem na unapendwa story. Shida ni gani na huyu jamaa?
Yes.
Vile nilikuwa nakwambia kuna beshte ya shemeji yako, sasa ndio huyu anaitwa Abigail. Na huyu ndiye anapenda kutembea tembea na shemeji yako most of the times. Na wao wanakuwa pamoja. Saa leo ameamua kuja kutembea huko hivi, amesikia sizi yangu amekuja, si amekuja mjuane, like something like that.
Okay, karibu.
Oh.
Okay.
Mm.
My name is Judy.
Mm.
Nilikuwa nimetoka kidogo but nimerudi.
Oh, iko sawa. Mi naitwa Abi.
Okay, nice to meet you.
Oh.
Hello? Yeah, okay. Ningoje tu sahii nakuja tu sahii. Ah, fit fit fit. Cheki, nimepigiwa simu kuna shughuli naenda kufanya huko hivyo, biashara tu ndogo ndogo hivi. Nyie tutameet, si niwache hivyo muendelee like kuvibe kitu kaa hiyo. Sawa, sis, nitarudi matime.
Hey, na bro unapenda mashughuli, sawa?
Si lazima nishughulike, sio nataka nikae tu hivyo.
Sawa.
Ah, okay, nyie tutameet.
We safari njema.
Poa.
Sawa. Sa ulikuwa umeendaga wapi?
Okay, Abi. Mimi nilikuwa nimeenda kusomea USA doctor, but sasa nimerudi.
Ah.
Nimerudi, nimepewa ka break kidogo.
Mm.
Nimerudi kuona familia yetu at least.
Oh. Umefanya poa. Si tunakaanga tu huko. Ni tu kutafuta pesa kidogo kidogo, ikipatikana, hivo na life inaendelea.
Okay, hapa ina issue.
Mm.
Na wewe unapendana sana na girlfriend wa Clinton.
Mm.
Sana.
Eh, ni beshte yangu sana tu.
Mna share a lot of things.
Eh, ni beshte yangu, ni a close friend mwenye yaani tunashare kila kitu.
Mm.
Hakuna kitu anaeza nificha na hakuna kitu yenye mi naeza mficha. Ananiambianga kila kitu.
Okay.
Mm.
Kulingana na mimi naona wewe ukuwe girlfriend ya Clinton.
Eh, kwa nini na saa
Yeah, wewe unakaa poa, uko social na watu at least mom akikaa na wewe anaweza furahia.
mm. Eh, na saa mbona saa nifanyie hivyo beshte yangu kweli?
Najua yeye ako dull, very dormant sana.
Mm. Oh, akikuja tu ananyamaza hadi haongei na watu.
Mm. Eh.
Eh, sasa hivyo ni vibaya. Si yafaa ukuwe msocial na watu ndio at least uvibe na watu. Hivyo.
Alafu tena wewe ni mrembo kumshinda.
Oh, asante.
Tena mimi nimekupenda wewe.
Asante. Sasa nitafikiria tuone.
Sawa.
Mm.
Asante.
Ah, sasa wewe story yenu na Kilino kuliendaje? Juu unajua mi tangu wewe upite uniulizie story na Kilindo, mi sijai sikia kuni yote tena kuhusu story yenu. Sasa je, mkoje sasa hivi?
Sasa si venye nilikuwa namsuspect mara ya kwanza. Nilikuja nikafind out
Sasa hii unataka kusema mmerudiana sasa hivi vitu zimekuwa sawa.
Sasa tumerudiana.
Lakini wewe nawe kweli wewe ulitaka wewe jamaa. Kweli wewe jamaa unampenda kweli?
Hapana, sasa unajua niliwapata nikadhani sasa ni ukweli. Lakini
Hata kama ni kususpect rafiki yako anaweza akakufanyia hivyo kweli. Si ungejaribu tu kufikiria tu
anaweza, si unajua mimi nimetembea na yeye namjua.
wewe. Sawa bana, kama mmerudiana, kama sasa hivi mko sawa, mi hiyo nitafurahia juu huyo jamaa ni best yangu na hali yenye alikuwa nayo mi sikufurahia.
Huwa anasema ati ni beshte yangu. Mimi ninamjua nicheza.
Aya, hapana, wewe jamaa unajua mimi ndo natembea na yeye, najua kila kitu. But sio, siwezi sema najua kila kitu sana, lakini huyo ni rafiki yangu, najua vitu kadhaa. Sana sana unajua tuna spend naye
Najua.
kama siku mzima hivi.
Tangu niambie tu ukweli saa nicheze nijue tu mapema.
Ah, mi siwezi nikakuficha, sawa. Mi kama atakuwa anacheza unajua. Juu unajua pia brother yako ni rafiki yangu, sasa siwezi nikataka kucheza hivyo hivyo. Sawa, wewe unaenda hivi, mi nimekuwa nataka kupita hivi niende nimwangalie hata. Wewe tuko kuonana leo jioni. Juu leo ambia Jonte na naweza ambia nani huyo Vemi. Hata nimeshachanganyikiwa hapo mahali.